Karibu kwenye channel yetu ya Nguvu ya Maono Media. Kwa siku ya leo tunaenda kuona mada nzuri kabisa. Mada yetu iliyo mezani kwa siku ya leo ni kama hakuridhishi katika tendo la ndoa, ni nini unatakiwa kufanya? Kama tunavyojua, ndoa nyingi zimekuwa na mitafaruko. Ndoa zilizo nyingi zimewaka moto. Ndoa zilizo nyingi watu wamekuwa wakigombana, wananuniana, zinakosa amani, kuna mivutano kadha wa kadha. Hii yote ni kwa sababu ya kutokuridhishana mmojawapo, aidha mme amridhishi mke wake au mke amridhishi mme wake. Siku ya leo tunazungumzia mwanaume ambaye hamridhishi mke wake. Na je, wewe mwanamke ambaye huridhishwi unatakiwa kufanya nini ili upate kuridhisha wakati wa tendo la ndoa? Ungana na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi ili ujue wewe mwanamke ambaye huridhishwi ufanye nini ili mume wako apate kuridhisha. Nianze kwa kukumbusha kwamba kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi katika kipindi hiki chetu, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapokea mafundisho yetu tunayotuma hapa mara kwa mara. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya ili mume wako apate kuridhisha wakati wa tendo la ndoa, jambo la kwanza ni chakula. Ninapozungumzia chakula, kama tunavyojua jamani, chakula, kuna chakula kizuri au tunasema chakula cha afya. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa kumpikia mume wako chakula kizuri, sio kizuri tu bali chakula chenye afya. Usimpikie chakula ili mradi tu ni chakula. Usimpikie chakula ili mradi tu akute chakula kama kipo kwenye hotpot kimetozwa tena kipo mezani, anafika na kula. Hapana, pika chakula kwa sababu kuna chakula chenye afya na chakula mtu ashibe. Ninamaanisha nini? Kuna chakula chenye afya na chakula mtu ili ashibe. Tunasema bwana kwamba wana always wanaume huwa wana believe in quantity food and not quality food. Namaanisha nini? Ni heri mwanaume ale chakula cha kushiba kuliko kula chakula ambacho ni kidogo, labda chenye kila kitu, chenye labda chenye mboga za majani hapo hapo, chenye majani, chenye kila kitu kidogodogo kuliko kutokushiba. Ni heri ale ashibe kuliko kuchukua kachakula kadogo kadogo anakula kwamba akamilishe mlo kamili. Hiyo inakuwa haifai. Kwa mfano, kuna tofauti kati ya chipsi na ugali wa dona. Ninamaanisha nini? Ugali wa dona unaleta nguvu mwilini. Sio nguvu tu, bali unaleta na afya mwilini. Lakini chipsi ndani ya mwili ni chakula ili kusudi tu kushibisha mwili ujisikie au usijisikie kwamba una njaa. Ugali wa dona ni mzuri kabisa kwa sababu unaleta nguvu kwa mtu na unaleta afya njema, lakini chips unakula tu ili uonekane umekula, usihisi njaa. Mwanaume siku zote anahitaji kula chakula chenye kumpa nguvu na chenye kuleta afya ndani ya mwili wake. Mwanamke, unatamani mume wako akuridhishe, unatamani uenjoy wakati wa tendo la ndoa, unatamani uenjoy kwenye ndoa yako, pika vyakula vyenye afya na vyenye kuupa mwili nguvu. Kwa mfano, karanga, ha? Kuna korosho, ha? Kuna nazi. Mwanamke, hakikisha unapokuwa unapika hivyo vitu visikosekana ndani ya nyumba yako. Kwa mfano karanga imezoeleka sana Labda unakuta wanaume ndio wapenda karanga. Hapana, mwanaume anapenda chakula chenye kumpa nguvu, lakini pia chakula chenye kuipa afya njema mwili wake. Hivi ni vitu ambavyo vinachochea au vinahakikisha mwanaume anakuwa na nguvu nzuri wakati wa tendo la ndoa. Hakikisha unavyo ndani. Hakikisha una karanga ndani ya nyumba yako. Hakikisha unakuwa na korosho. Hakikisha unakuwa na nazi. Hivi ni vitu ambavyo vinachochea. Hakikisha unavyo ndani. Kwa mfano, kuna matunda matunda, kuna mboga za majani, kuna ugali wa dona, kuna nyama. Hakikisha unabadilisha badilisha, unampikia mwanaume wako ili apate nguvu na apate afya njema, ili apate kukuridhisha. Kama tunavyojua bana, siku zote wanaume wanapenda kula vizuri. Sio siku labda anakuja unakuta anaanza kuwa na mawazo, anasema da, naenda kukuta tena chakula kile kile mke wangu ambavyo yeye hajui, yani anadubika tu anaweka pale tu ili mradi ionekane kuna chakula. La hasha, mwanamke kuwa mbunifu kwenye upishi, kuwa mbunifu hasa. Hakikisha karanga hazikosi ndani. Mamangu, dada yangu, hakikisha korosho, hakikisha karanga, hakikisha nazi hazikosekani ndani. Akila chakula cha vitamini, mume wako akila chakula cha vitamini, mwanaume akila chakula chenye afya, chakula chenye kumpa nguvu, atazalisha na wewe utaenjoy dada. Hakika utaenjoy wewe mwenyewe. You will enjoy yourself. Atazalisha mbegu kwa mwili wake kwa sababu anakula chakula chenye kumpa nguvu, chakula chenye afya, chakula chenye vitamini. Kwa hiyo wewe mwanamke, ili mume wako apate kuridhisha wakati wa tendo la ndoa, hakikisha unazingatia chakula kizuri, sio chakula kizuri tu, bali chakula chenye afya na chakula chenye kumpa nguvu. Jambo la pili, ili mume wako aanze kuridhisha katika tendo la ndoa, mtoe stress. Narudia, mtoe stress. Kama tunavyojua siku zote ya kwamba wanaume wameumbwa kupambana. Wanaume kiukweli wanapambana, na katika shughuli zao za mara kwa mara za kila siku wanakutana na changamoto kazini kwao, wanatoka wamechoka. Wewe mwanamke unatakiwa kufanya nini? Mume wako anapokuja kutoka kazini amechoka, hakikisha yeye akishafika nyumbani siku zote anakuwa anategemea akifika nyumbani apumzike. Hakikisha wewe mwanamke usiwe chanzo cha kumpa stress tena, usiwe chanzo cha kumstress tena. Akifika nyumbani jitahidi kumuondolea stress zote. Wewe mwanamke hakikisha unamuondolea stress zote, hata kama alikuja hana amani ndani ya nyumba yake. Akifika tu, kwa sababu ni mume wako, unajua kazi anazozifanya, unajua changamoto anazokutana nazo. Hakikisha akifika nyumbani umuondolee stress zake zote. Unaweza ukamfanyia massage, Mfanye ajisikie vizuri, mfanye apumue, mfanye atulie, mpe maneno matamu kabisa ya kufanya ile stress zote ambazo ametoka nazo kazini kwake anazisahau. Mfanye anasahau yale yote ambayo amekutana nayo wakati wa siku yake alipokuwa kazini. Kelele zote, uchovu wote, hakikisha wewe mwanamke unamuondolea. Na yeye ndo yanakuwa matumaini yake. Anakuwa anatumaini kwamba yeye akifika ndani kwake, akifika kwake, anategemea akute amani, akute maneno mazuri matamu, akute wewe umuondolee stress zote ambazo amekuja nazo. Lakini inakuwa ni jambo la kushangaza, mwanaume anatoka kazini, wewe baada ya kukua chachu Au kuwa ile msaada kwake, kumuondolea zile stress zake zote anazokuwa nazo. Unakuta mwanamke unakosea, badala ya kumuondolea zile stress, labda wewe ndo unamuongezea stress. Unakuta mara wewe unaanza kupiga kelele, unaanza kufoka, mara unaelekeza labda watoto kwamba kamwoneni baba yenu, labda watoto waliagizwa kitu fulani shuleni. Unakuta mwanamke wewe ndo na wakifika tu, anafika tu basi hajaanza hata kuvua viatu, haha, baba yenu yule pale, kamfuateni, mara wakamwelekeza yale yote ambayo mmeelekezwa shuleni. Hapana, wewe mwanamke unakuwa unakosea. Mwanaume kumbuka, amefika, hajaingia hata ndani, lakini tayari tu kumuona tu unaanza kuwaelekeza watoto. Ina maana tayari hapo utamfanya stress ziendelee kuwa nyingi ndani yake. Akifika nyumbani pawe mahali pa pumziko. Hakikisha anapofika nyumbani panakuwa mahali pa pumziko kwake. Akiwa vizuri kiakili, hakika katika performance yake na performance yake itakuwa vizuri. Akiwa vizuri kiakili, kimwili, ukishamwondolea stress, hakika performance yake na yenyewe itakuwa nzuri. Lakini akiwa na stress, performance yake itakuwa mbaya vile vile. Kwa hiyo hakikisha anapokuja nyumbani, nyumbani panakuwa mahali pa mapumziko, panakuwa mahali pa kumpa furaha, panakuwa mahali pa yeye apumue, ajisikie vizuri, Kwa sababu labda unampa maneno matamu. Kama tunavyojua tendo la ndoa siku zote linahitaji akili ya mtu iwe sawa, linahitaji akili ya mme, akili ya mke iwe sawa. Ndo anaweza kuperform na kufanya kazi au shughuli ile kwa usahihi na wewe ukaenjoy. Anapofika nyumbani, dada yangu, anapofika nyumbani mme wako, hakikisha achana na habari zote za watoto. Ukimuondoa stress, unaamka kwanza, yeye ataamka akiwa vizuri. Imagine muda ule wa tendo la ndoa, kwa sababu mmeenjoy, ulimuondolea stress zote, ataperform vizuri na yeye ataamka akiwa vizuri kabisa, ataamka akiwa very very active, atakuwa mwenye furaha, atakuwa mwenye tabasamu la kutosha usoni mwake. Hata ukimuona na wewe una enjoy kwamba da, huyu ni mume wangu kweli, kwa sababu ulimfanya zile stress zote ambazo alikuja nazo nyumbani ulimuondolea. Na hata alipokuwa hata kama pale mlipokutana wakati mkiwa faragha, anafanya ile kazi akiwa na akili njema na akili iliyotulia, na ana perform vizuri, na hakika anakuridhisha wewe. Na hata akiamka anakuwa very very active, anakuwa kwanza mwenye furaha, anakuwa vizuri kabisa actually. Kwa hiyo tujifunze kuwasoma waume zetu. Wewe mwanamke unapomtoa mume wako stress, hakika anakuwa vizuri na anakutengeneza vizuri na anakuridhisha wewe mwenyewe na unaenjoy. Jambo la tatu la ili mume wako aweze kuridhisha katika tendo la ndoa, andaa mazingira mwanamke. Jambo la tatu, andaa mazingira. Raba hapo chumbani, eneo mnapolala, weka mashuka mazuri. Ikikupendeza zaidi, una uwezo, unajiweza, nenda nunua mashuka ambayo hajawahi hata kuyaona. Badilisha mpangilio wa chumba yako, weka manukato mazuri. Andaa mazingira anapokuja na yeye, hakika hata kama alikuja akiwa amechoka alifanyaje, akiingia kwenye chumba akakuta mpangilio ni tofauti na ule ambao ameuzoea. Anaona mambo yanakuwa mapya, yanakuwa mazuri kuliko alivyokuwa ametarajia. Hakika utamfanya akili yake iwe active, hata kama alikuwa hajapanga. Hakika utafanya, kuna the way una motivate ile jambo liweze kutokea. Sio kwamba mwanaume hawezi perform vizuri, hapana, ni kwa sababu mazingira yale yanakuwa yale yale, mazingira ni yale yale, wameyazoea yale yale, akija ni vile vile.
Kachumbari kila siku, kachumbari kila siku haibadiliki. Maharage kila siku, maharage kila siku hayabadiliki. Kwa mfano tu wa kawaida, mtu akiwa kila siku labda anakula maharage, lazima tu ayachoke, lazima tu atayachoka tu. Lakini siku nyingine geuza mwonekano wa ndani. Labda siku nyingine labda mume wako amekuja, labda ni mtu wa kawaida tu, amekuja amekuta umeandaa kitu kingine tofauti na kile alichokizoea, lazima ataona mabadiliko, ataona yani mabadiliko fulani yametokeza. Kwa hiyo wewe mwanamke, jifunze kugeuza mwonekano wa ndani, jifunze kufanya vitu ili mume wako apate hamu, Na kuhakikishia ukifanya hivyo mume wako ataperform vizuri. Ukiandaa mazingira mazuri, kwa mfano labda tuseme chumbani kwako labda kitanda kimezoea kuangalia kaskazini, siku umebadilisha kikageukia upande wa magharibi, labda mfano wa kabati lilikuwa sehemu ambayo umebadilisha ukaweka sehemu nyingine, labda meza ya chumbani ilivyokuwa ukaibadilisha ukaweka sehemu nyingine, wakati huo ukaweka manukato chumbani. Kuna wale wenzetu na sisi huwa wenyewe wanachoma hata hudi, choma ukachoma hudi, akiingia akakuta manukato, akakuta vitu vipya kabisa, akakuta mabadiliko, hakika hata kama alikuwa hana hamu, hamu automatic itakuja na ataperform vizuri kama wewe unavyotaka au unavyotamani iwe. Inakuwa vizuri kwa sababu umebadilisha mtindo. Mume ni mume tu, hajawahi kuzeeka. Usije ukasema mimi sijui nimezaa watoto wangapi au mimi nishazeeka bana, mimi siwezi kupanga chumba. Hapana, mwanamke zinduka, zinduka, zinduka. Kuwa na akili ya kujiongeza, badilisha mazingira, andaa mazingira. Sio kila siku ile kile kitu ambacho amekizoea ndo kile kile ndo kile kile. Siku nyingine unabadilisha. Kwa mfano tu labda ni tuseme labda ni meza ambayo ilikuwa imechakaa, au tuseme ni kabati ambayo ilikuwa imechakaa, ukaipeleka kwa fundi, automatic ukiileta ndani ukaipamba tena itakuwa nzuri zaidi, mpaka kila mtu akiingia atakuwa anashangaa. Kwa hiyo na vile wewe unavyofanya mabadiliko kwenye chumba chako unacholala, ukafanya mabadiliko, ukapangilia vitu vizuri, mume wako lazima ataperform vizuri, atajiona, yani ataona kitu kipya kwako, ataona kitu kipya, utarudisha hamu yake, ataperform vizuri. Asikudanganye mtu kwamba mume wangu sio amezeeka. Hapana, siku zote mme ni mme tu. Mwanaume siku zote hanaga uzee. Kwa hiyo wewe andaa mazingira vizuri, hakika mume wako hatakuridhisha vizuri na wewe utaridhika kabisa kabisa. Jambo la nne, ili mume wako aweze kuridhisha vizuri katika tendo la ndoa, ubunifu. Kuwa mbunifu kwenye chakula, kuwa mbunifu kwenye mavazi. Kwa mfano, siku zote bana, wanaume huwa wanapenda wanawake wabunifu. Ukiwa mbunifu kwenye kupika chakula, kwa mfano tunawasikiaga wanawake wa Tanga, mwanamke wa Tanga hadi hata kumnawisha mume wake anamnawisha kwa maji ya moto, maji ya uvuguvugu. Lakini wenzetu sisi anasema mimi naanzaje hivyo? Siwezi. Niache kumpashia mwanangu maji nikamwogesha maji ya moto nije kumnawisha mikono mume wangu wakati wa kula maji ya moto. Hapana. Wanawake wa Tanga wamekuwa wakisifiwa ni kwa sababu ni wabunifu. Unavopika, eka manjonjo kwenye chakula, eka viungo vya tofauti. Leo umeweka karoti, kesho weka hoho. Leo umeweka nanili, labda umepika biringanya, kesho kutwa pika kitu kizuri. Badilisha, eka mtindo mzuri wa chakula mpaka mume wako akija avutiwe tu na chakula. Hata kama yupo njiani mtu amemkaribisha kwamba fulani karibu chakula, Akiwazia chakula chako tu, akimbilie kile chakula chako ambacho unakipika vizuri. Ukiingia jikoni mwanamke, tuliza akili, jua kwamba unapika chakula cha mwanaume. Tuliza akili, sio akili moja inakuwa ndani, akili nyingine inakuwa jikoni. Hakikisha unatuliza akili ili upike chakula cha mwanamke, na sio chakula tu basi, bali kiwe chakula cha kula kweli, kiwe chakula cha kumotivate mtu anapokula, awe ajihisi, awe na furaha, awe na tabasamu. Akitoka kazini aweze tu chakula chako na sio chakula cha kwenda kula hotelini. Mavazi, Kuwa mbunifu katika mavazi mwanamke. Unajua bana, mvalie ni dress nzuri ambapo hata kama ukiwa unapita mbele yako, yeye muda wote anatamani tu upite mbele yake tu, upite mbele yake tu. Mvalie nguo nzuri. Lakini sema nguo nzuri ukavuka mipaka, labda nguo hizo za ndani ambazo unatakiwa umvalie mume wako uanze kuwavalia na watu wa nje, utakuwa umevuka mipaka. Kumvalia vimini mume wako, mvalie vizuri pale. Sio anakuta labda yeye ametoka kazini, umeoga umetia dela, umeoga umetia jinzi. Hapana, tia nguo ile ambayo italeta ushawishi kwa mume wako, italeta ushawishi na yeye hata kama akiwa anakuona anakuita tu, hata kama labda alikuwa amekaa umeweka kila kitu mezani, anatamani tu yeye, yani furaha yake tu ni akuite tu upite mbele yake, akuona unapopita afurahie. Basi tu ni kwa sababu umemvalia nguo nzuri ya kumfanya mume wako afurahi. Kwa mfano ni dress, mvutie, usichoke, yani mvutie kiasi kwamba asichoke kutazama, asichoke kuita, Usitembee muda wote umevaa labda umejifunga vitenge, wewe ni wewe na kitenge kitenge na wewe dada, vaa vizuri, mvalie vizuri mume wako. Usivuke, kubwa tu usivuke mpaka. Kuwa mbunifu katika mavazi, kuwa mbunifu haswa kwenye upishi wa chakula. Unapoingia jikoni, tuliza akili, pika chakula cha mwanaume, kipike kwa heshima zote. Weka manjonjo, weka viungo, ili kusudi hata kama ni mume wako anapotoka kazini awaze chakula chako tu, sio anaanza kuwaza cha jirani au anaanza kuwaza leo nakula hoteli gani, Mungu wangu. Hapana, itakuwa ni aibu sana. Hakika ukiwa mbunifu kwenye mambo kama hayo, mume wako itakuwa rahisi sana kukufikisha au kukufurahisha au kukuridhisha wakati wa tendo la ndoa. Na jambo la tano, ili mume wako aweze kukuridhisha katika tendo la ndoa, msifie. Nakumbuka kwanza niliwahi kufundisha somo la sehemu ambazo unatakiwa kumsifia mume wako. Ukiwa una desturi ya kumsifia mume wako, hata kama mlikuwa mnafanya tendo la ndoa, lazima utaenjoy. Hata kama mlikuwa mnafanya tendo la ndoa, labda amefanya kitu ambacho hakujakufurahisha, hakikisha unampa compliment, hakikisha unamsifia. Pale unapomsifia, unapojenga desturi ya kuwa unamsifia, na yeye anakuwa unammotivate, anafurahi. Hata kama alikuwa hana ile desturi ya kufanya kitu fulani, atakuwa anafanya kwa sababu atakuwa anafanya improvement, ana improve ili aweze kukuridhisha. Mpe sifa, mmotivate mume wako. Unapoendelea kumsifia, naye ataendelea kufanya jitihada ya kukufurahisha zaidi wakati wa tendo la ndoa. Unapokuwa unamsifia kwenye jambo lolote, kwenye kila kitu anachokifanya, unamsifia, unampa compliment, unamsifia, unamwambia mume wangu hapa bana, umefanya vizuri, nimefurahi, asante, najivunia wewe. Najiuliza ulikuwa wapi hiyo miaka yote. Unavyomsifia vile, na yeye anafanya maboresho, na yeye unavyoendelea kumsifia, kadiri unavyomsifia na yeye anaendelea kufanya jitihada ya kwamba afanye kitu cha kukufurahisha wewe. Lakini anafanya kitu unamuona kama wanini, unamuona tu, lazima na yeye unamvunja moyo. Hata kama akija kwako anakuwa anajua tu kwamba ni kuzodolewa tu, ni kuzodolewa tu, labda hujawahi kufurahishwa na chochote kitu chake ambacho anakifanya.
Ina maana hata hamu ya kuwa na wewe, hamu ya kukaa na wewe inakuwa haipo kabisa. Lakini inakuwa ni anakuwa anasikitika labda anapotoka tu nje tu, jirani wanamsifia, Lakini akija ndani wewe ni kumpunda, ni kumpunda. Hujai kuona mazuri yake. Siku zote wewe unaona mabaya tu, kila anachokifanya mabaya, kibaya tu. Mwanamke, jenga desturi ya kumsifia mume wako. Hakika utafurahi, hakika utaenjoy, hakika utaenjoy tendo wakati wa tendo la ndoa. Atakuridhisha tu, utaona mwenyewe ukifuatilia kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Na matumaini yangu najua kwamba umejifunza kitu. Naendelea kukaribisha kwenye kipindi kijacho. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Karibu kwenye kipindi kijacho ambacho kitakuwa kipindi kizuri. Natamani usipange kukosa, lakini pia endelea kuwashawishi wenzako, endelea kuwaelekeza wenzako kwamba kuna chaneli ambayo ni mgodi wa maarifa mbalimbali. Karibu na Mungu wa mbinguni akubariki.